Irene, nimekuita hapa mdogo wangu ili tuzungumze.
Abe kaka.
Irene, hakuna kitu kibaya kama kutokutii matakwa ya mila. Mila ndo kila kitu Irene. Shangazi amezungumza kwenye kikao pale ili tumalize hili tatizo na kila mmoja aondoke kwao. Irene, tumebakiza jambo dogo dogo sana Irene, ni kunywa tu yale maji ya ufuo, maji ya kuoshea maiti. Tungekunywa sisi Irene, tunaondoka. Mbona hayo mambo tulikuwa tunayafanya toka zamani?
Kaka, nilishakwambia siwezi kuendelea kukaa mimi hapa kijijini niendelee tu kwa ajili ya mila zenu ninywe maji. Siwezi kunywa maji kaka, nilishakwambia.
Irene,
Hizo mila toka zimeanza walikufa mabibi zetu, mababu zetu, baba yetu pia amefariki. Zina faida gani hizo mila kaka?
Irene, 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 masuala ya kifo ni mpango wa Mungu Irene, lakini haya mambo mengine ni mambo ya mila. Irene, kufa ni mpango wa Mungu.
Kaka, kufa ni mpango wa Mungu. Nadhani unalijua hata mwenyewe kama ni mpango wa Mungu. Nyinyi bakini na mila zenu, mimi nifate mambo ya Mungu. Siwezi kuendelea kufuga malazi ya mambo ya mila. Mimi sizitaki hizo mila. Na nilishakataa, siwezi kuendelea na hizo mila zenu. Kama vipi tuvunje matanga kila mtu aondoke.
Uvunje matanga unaenda wapi? Unakwenda wapi? Hatuwezi kuvunja matanga kama wewe hujanywa maji.
Irene, Irene, wewe Irene, wewe
Huyu mtoto ni jeuri. Huyu ni jeuri huyu mtoto huyu. Tumeongea swala la msingi hapa, yeye anaondoka. Kumaanisha sisi tulichokiongea ni cha kijinga, ni cha kipumbavu, hakimuhusu. Huyu aliyemharibu ni huyu mwanamume mwenye pesa kuja kumuoa.
kweli kweli
Yaani kushika pesa ameanza kudharau mila na tamaduni zetu za kijiji chetu, mila za ukoo. Anadharau.
sisi Irene hayo tumekelea bado katoto aka. Irene huyu, Irene huyu anatuumiza sisi kweli, anaamua sisi kutudharau, anatudharau sisi Irene. Irene.
Mtoto wa kike akishika pesa, dharau. Anadharau mpaka wazee wake sasa. Mpaka mama yake mzazi anamdharau, mpaka watu wote. Anasema wajinga, wapumbavu, tunafuatia mila na tamaduni za kijinga. Nitakuja kumkuta kubwa huyu, atakuja kujuta. Bunga. Wewe.
Hello?
Hello baby.
Safi, niambie mami.
Safi, I miss you.
I miss you too. Mbona umeadimika mpenzi wangu?
Ah, si unajua ni toka tuje huku bado mambo mengi.
Yaani nachua nimekumisa sana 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 na nikiangalia pale tulipokuwa tunakaa. Kifupi kumbukumbu yangu ni wewe tu mpenzi wangu.
Ah, yani hujanizidi mimi nimekumiss mpaka nakuota yani.
Alafu mbona chuo huonekani huko?
Si ndo toka tuje kwenye msiba bado hatujarudi baby, alafu kuna mambo bado hayajakaa sawa.
Yaani muda wote huu mpenzi wangu, muda wote huu uko msibani tu. Huo msiba usioisha.
Yaani mimi mwenyewe nimechoka na jinsi nilivyokumiss, yani nazidi kupata homa huku.
Sikia nikwambie kitu mpenzi wangu, kumbuka kuna kusoma huku.
Ndio nalijua hilo, yani mwenyewe yani naumiza kichwa hapa sipati hata jibu.
Yaani kiufupi mimi nakuonea huruma wewe, sipendi ufeli mtihani mpenzi wangu.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini sitanisaidia kidogo.
Sawa mpenzi wangu, hebu fanya hima urudi.
Aya, sawa baby, I miss you.
I miss you too. Wow. Yeah. Na ndio maana nakupenda sana mpenzi wangu.
Nakupenda pia.
Sawa, ila siku ukirudi mami, naomba siku nzima tuitumie tukiwa pamoja.
Ah, yani hata siku mbili, siku moja mbona ndogo?
Oh, wow. Wow.
Mwezi mzima, siku moja, siku mbili.
No.
Haya poa baby, maana hapa nimemkimbia mama asije akaniona.
Sawa mpenzi wangu.
Haya.
Bye.
Haya, mwa. Mama, siku zinazidi kwenda. Kule chuo nimeomba nafasi ya wiki moja tu. Kama kuna vitu ambavyo bado vinatakiwa vimaliziwe, tumalize basi mimi niondoke nipate kwenda chuo.
Sawa mwanangu, nimekuelewa. Ushanielewa eh? Nimekuelewa. Hii taratibu yote ya kimila ya kunywa haya maji lazima yafanyike kwenye ukoo, watu wote tunywe. Shida ipo kwa Irene, ni mbishi. Yaani watu wote wamelizia, wote wamekubali. Tatizo lipo kwa Irene, ni mbishi. Na ndio anayotufanya tuendelee kukaa mpaka leo. Lakini angekubali tu wote tungekuwa tumeshaondoka.
Maana sasa hivi unaenda mwezi mzima. Unafikiri uko chuo mama watanielewa? Niwaambie matatizo yangu ya familia.
Mary, hivi unanisikia vizuri? Unanielewa vizuri mwanangu? Eh? Nimekwambia tatizo lipo kwa Irene ambayo nakataa. Lakini mbona akikubali tu Irene yote yanaisha, yote yanaisha. Yaani cha muhimu tunachokiomba Irene aweze kukubali kunywa haya maji ya maiti.
Kama inawezekana mimi nipewe nitekeleze hizo mila ili nipate kuondoka.
Nafikiri ushanielewa nilichokuambia. Yaani watu wote wamekubali, wote wamekubali kunywa. Shida tatizo kwa mtu huyu mmoja tu huyu Irene.
Tutamsubiria mtu mmoja mpaka lini?
Melina mwanangu, hebu kuwa mwelewa, kwa sababu hata kama utasema ukimbilie chuo kwenye masomo yako, mambo yako hayawezi kwenda bila kulimaliza hili. Ushanielewa kitu? Yaani huwezi kufanikiwa kwenye masomo yako. Tutakavyolimaliza hili tatizo ile mambo ya mikosi, manuksi nini kwenye familia, hayatakufuata, hata masomo yako itaenda vizuri. Ushanielewa? Cha muhimu mimi nitaendelea tu kuongea na Irene mpaka akubali aweze kulimaliza hili. Na atakapomaliza Irene kwenye familia mambo yote yatakuwa vizuri. Hata kwenye masomo yako milango yote itafunguka. Ushanielewa vizuri?
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Ngoja nikaendelee na shughuli zangu.
Na mdogo wako yuko wapi?
Yaani hata sijui maana toka kafika huku mji kama anaujua yeye.
Haya basi lizingatie hilo nililokuambia.
Bibi, hivi kwa nini nimeamua kufanya maamuzi haraka mno? Na angalikuwa kila kitu nakifahamu bibi. Bibi, kwani mimi sikupaswa kumzika marehemu babu yangu? Sikuruhusiwa kumzika marehemu babu yangu? Na angalikuwa kila kitu bibi wewe unakifahamu. Kila kitu bibi yangu unakijua. Why?
Ni kweli mjukuu wangu, kila kitu ninakijua, lakini sasa sio mimi, na mimi pia nimeshawishiwa na shangazi zako na ndugu zako, na mpaka amezikwa babu yako. Sio mimi mjukuu wangu, naomba unielewe. Kwa hivyo nielewe mjukuu wangu, nimeshawishiwa.
Ndugu zangu
Ndiyo ndugu zako,
akina nani hao?
shangazi zako, baba zako wadogo.
Mimi ndugu zangu ni wewe bibi na marehemu babu yangu. Na ninyi ndio mmenilea mimi mpaka nimefikia umri huu. Unanizungumza ndugu gani bibi?
Nalijua hilo mwanangu, mjukuu wangu, najua. Unajua mimi na babu yako ndio ndugu zako, lakini wapo ndugu zako, wapo shangazi zako, baba zako wadogo, wapo ndio walionishawishi mimi mpaka nikakubali kumzika babu yako. Naomba nielewe, toka mwanzo na kuelewesha, nielewe mjukuu wangu. Sio kosa langu mimi, sio mimi, nilishindwa, nitafanya nini? Nipo peke yangu, wewe haupo.
Bibi, isingekuwa wewe na huu upendo wangu kwako, ningefanya kitu kikubwa cha kuishangaza hii jamii. Sijui unanielewa?
Hii ni ndoto au ni kweli? Itakuwa mjukuu wangu kapata taarifa huko aliko.
Vipi?
Poa tu, shikamoo.
Ah, salamu za nini bwana, tatuzeeshane bila sababu. Okay, unaenda wapi?
Nimesema naenda mara moja, nimeagiza.
Okay, sasa tusipoteze muda. Mimi kuna jambo nataka nikwambie. Mimi nakutaka.